Zipo kanuni ambazo zinazoongoza matumizi ya fedha, na ukizingatia kanuni hizo basi utaweza kupata mafanikio makubwa ya kifedha, utaweza kupata fedha zaidi. Na tatizo ni kwamba watu wengi wanatumia fedha lakini hawajui kwamba kuna kanuni ambazo zinazoongoza matumizi ya fedha, na usipozijua hizo kanuni basi utaweza kupata matatizo ya kifedha na utaona kwamba pesa zilikuwa zinakimbia. Sasa leo nitakutajia kanuni tatu ambazo zinazoongoza matumizi ya fedha. Kanuni ya kwanza ni passion. Passion ni kile kitu ambacho unachokipenda. Hakikisha kitu ambacho unachokifanya kinakuwa ni kitu ambacho unachokipenda, kwa sababu ukifanya kitu ambacho unachokipenda utafanya kwa ufanisi zaidi, utakifanya kwa ubora na utakifanya vizuri zaidi. Lakini kitu cha pili ni uwe na utaratibu wa kuweza kusave 1 ya 10 katika kila ambacho unachokipata, katika kila pato lako. Hakikisha kwamba unajiwekea utaratibu wa kusave. Ukijiwekea utaratibu huo, basi baada ya muda mfupi utaweza kupata mafanikio makubwa sana ya kifedha. Lakini kitu cha tatu, hakikisha kwamba unapoongezeka, pato lako linapoongezeka, basi na matumizi yako yasiweze kuongezeka kwa kasi sana. Changamoto inakuja ni kwamba watu wengi mapato yao yanapoongezeka, basi na matumizi yao yanakuwa yanaongezeka kwa asilimia kubwa sana. Lakini wewe hakikisha kwamba unakuwa una balance. Pato lako linapoongezeka, basi matumizi yako yanabakia vile vile au yanaongezeka kwa asilimia ndogo sana. Ukizingatia hayo, basi kwa muda mfupi utaweza kupata mafanikio makubwa sana ya kifedha.